Jirani yetu, si unajua kama kaachwa?
Kaachika.
Ndio.
Kisa
Wanawake jamani. Sasa sijui ndo maskini, sasa sijui ndo nini, hata sielewi.
sasa huyu kaka si ndo anampiga piga huyo mke.
Hata kama lakini yule dada alitakiwa angeangalia hata upendo kwa upande wa pili, unajua?
Eh.
Huyu kaka alikuwa anampenda mke wake, lakini
Sio shoga yangu. Unajua sasa hivi maisha ni hela.
Okay.
Mwanamume kama una hela eti unaondoka unamwachia mwanamke 1000 sio 2000. Haitoshi. Bora tu aliamua kuondoka. Au wewe unaonaje?
kwa upande fulani, lakini ni sawa. Ila mimi nikiangalia naona huyu kaka kwa jinsi alivyokuwa anampenda vile mke wake, kweli yule mwanamke ni wa kuondoka kwa sababu ya hela?
Baby,
Naam.
mi sasa naanza kukereka.
Ah, jamani, kwa nini?
Wewe mimi toka nimekuja hapa huko bizi na simu tu, mimi wala huniwazi. Basi mimi nirudi kulala.
Kumbe ndo hicho. Amna, kuna rafiki yangu nataka niongee naye hapa mara moja. Huyu rafiki ni mtu ambaye nimesoma naye. Sawa. Kwa leo nataka niongee naye hapa mara moja tu.
Sawa, lakini ni huyo tu, hauongei na mwingine.
Hapana, ni huyu huyu.
Haya.
Halo Jordan.
Habari rafiki?
Salama kwema.
Kwema, habari za uzima?
Binafsi namshukuru Mungu, labda sijui kwa upande wako wewe hapo.
Mimi pia Mungu anasaidia.
Ah, okay, niambie.
Ah, kwanza ningependa kuzidisha shukrani sana kwako.
Okay.
Okay.
Ningependa kurudisha shukrani kubwa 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 kwako. Unajua wewe ndo muunganisho wa haya mambo yote,
Okay.
na hivi sasa ninavyokuambia, mama mtu nipo naye hapa nyumbani.
Wow. Hongera sana Jordan.
Asante sana. Ah, rafiki,
Niambie.
kuna kitu ningependa nikushirikishe mara moja.
Okay.
Hivyo wanasemaga hivi, ngoja ngoja huumiza tumbo. Sasa mimi sitaki kungoja sana. Nimepanga kwamba niende nikatoe mali, lakini
Wow.
ndio.
Jordan, hongera sana kwa hatua uliofikia. Kwanza mimi nikupe pongezi nyingi sana. Unajua sisi wenyewe ambao tunafanya hizi shughuli tunatamani kuona mafanikio ya watu yakisonga mbele. Hususani kwa wewe ambaye ulikuwa ni unamtaka mke wa mtu. Unajua inaumiza endapo unamkuta mtu anamtaka mke wa mtu hapo kumchezea. Lakini kwa wewe ambaye mpaka umefikia hatua kutaka kwenda kutoa mahali kwao, binafsi mimi nimejisikia vizuri sana kama mmoja kati ya wahusika au wahanga wa hiyo swala. Maanake kama ningesikia kama unamchezea tena kumwacha mtoka mwanaume wake ningesikia vibaya sana. Lakini kwa hatua uliofikia, huo ndio ushupavu na huo ndio wanaume.
Nashukuru sana hilo.
Yes.
Ningependa kwamba wewe uwe mshenga wangu.
Wow. Vizuri sana Jordan. Yaani mimi nikutoe hofu kwa jinsi ambavyo tumekuwa pamoja toka tukiwa shule na tumesaidiana kwa vitu vingi sana.
Ndio,
Mungu ni shahidi. Mimi nikuondoe hofu, nitaendelea kusimama na wewe bega kwa bega kuhakikisha kwamba nakamilisha furaha ya moyo wako na kusimamia misingi yote inayotakiwa kufanyika ili muweze kuwa mke na mume halali na jamii nzima itambue kwamba mapenzi ya kweli yapo. Kwa hiyo mimi nikuondoe hofu.
nashukuru sana ila
Yes.
yani ningependa uje tuongelee hapa nyumbani kwangu, kwa sababu hayo mambo ya ushenga, kwenda kutoa mali, hivi vitu vyote tuje tuongelee hapa. So vyema sana kuongelea kwenye simu mambo yote.
Ah, okay.
Mhm.
Ulisema unaishi Kinyerezi?
Naishi huko.
Ah.
Unapapata?
Sasa sijafahamu nyumba unaoishi, labda ungetumia location
E,
itakuwa rahisi zaidi.
wala usijali, basi acha nikutumia location pamoja na nauli.
Ila mimi nikushukuru sana, lakini kwa leo itakuwa ni ngumu. Mimi naomba nikuahidi kesho, sababu hapa nina mgonjwa na mhudumia, na hapa tu nipokea simu yako kwa sababu ya heshima. Lakini kesho asubuhi tu nitafika hapo.
Kweli.
Kweli nitafika.
Basi nitakushukuru sana endapo ukifika hiyo kesho asubuhi, kwa sababu nina hamu sana tuongee mambo mengi, tubadilishane mawazo, alafu pia tuweze kufika huko.
Ondoa hofu Jordan, naomba nikutakie mchana mwema na kesho tutaonana.
Na mimi nikutakie mchana mwema rafiki yangu.
Asante sana.
Mungu akusaidie, akubariki sana.
Amina.
Hapo sasa nimemaliza.
Rafiki yako huyo anaonekana ni mzuri.
Sana sana sana. Ukimwona kustaji.
Eh.
Rafiki mzuri sana. Hakuna rafiki kama yeye.
Nimefurahi sana.
Kweli.
Asante kwa kuniheshimisha.
Oh, Karis.
Mr. Jordan.
Karibu.
Asante sana.
Karibu sana.
Vipi hali?
Safi, habari?
Njema sana.
Pole.
Asante sana.
Karibu sana.
Hongera sana Jordan.
Asante. Mungu anasaidia.
Unajua Jordan, Mungu amekubariki sana. Sijaamini macho yangu kwamba hapa ni kwa mtu ambaye nimesoma naye kitambo. Unajua mkiachana kila mtu anakuwa na neema zake.
Ni kweli kabisa, ni kweli unachokiongea ni sahihi.
Na mimi naomba Mungu siku moja nimiliki nyumba kama ya kwako.
Masuala ya kawaida tu hayo. Unajua Mungu akikuandikia iwe na itakuwa, hakuna binadamu wa kupinga.
Okay.
Ndio. Karibu sana kinywaji, pia jisikie uko nyumbani.
Kama ulijua mimi bia sio mpenzi sana wa bia.
Toka hizi za shule bado umebia.
Mimi bia bwana ishanikataa.
Unajua Karis,
Naam Jordan.
niliamua nikuite hapa tuongee kwa sababu nimeona sio vizuri kwenda kutoa mali wakati wewe sijakushirikisha. Wewe ndio umekuwa msaada mkubwa sana kwangu. Kwa hiyo nimeona nikushirikishe hili jambo ulielewe kabisa, ili twende wote kule kijijini.
Jordan, nimefanya jambo zuri sana. Mimi binafsi nitakuwa na wewe bega kwa bega. Kwani huyo mwanamke unaishi naye au yupo bado upo kwao?
Naishi naye.
Shem, karibu chakula.
Wow. Asante.
Karibu mke wangu, kae hapa nikutambulishe.
Wewe.
Kwisha mimi.
Kwisha kabisa.
Potelea pote.
Kufa mbari ya manji.
Kufa mbali punda milia.
Karis, huyu ndo mke wangu ambaye anahitaji unisapoti wewe mpaka kule kwao tukatoe mali. Ina maana nahitaji wewe uwe mshenga wangu. Nimekuchagua wewe kwa sababu wewe ni rafiki yangu toka muda mrefu sana. Mama, huyu hapo ni rafiki yangu Karis. Tumesoma wote kama unavyomuona. Yaani jinsi unavyoniheshimu mimi, naomba na yeye umheshimu hivyo hivyo. Kwa sababu yeye ndo sababu kubwa sana ya wewe kuwa na mimi.
Sema kimeumana.
Naweza nikasema nikiunganisha.
Kivipi?
Nishakwambia huyu mheshimu sana kama unavyoniheshimu mimi. Karis,
Yes Jordan.
kama nilivyokuambia hapa na mpango kwamba inatakiwa ukapime suti kama mbili hivi. Sawa? Ili tunavyoenda kule huu umependeza, unatakiwa tuende tumevaa suti, si unajua? Ili ukanisapoti mambo yaende vizuri. Nakuaminia sana, nakuaminia sana rafiki yangu. Vipi? Pata kinywaji.
Kwisha mimi.
Kwisha kabisa.
Unajua mke wangu,
Potelea pote.
Kufa mbari ya manji.
Kufa mbali punda milia.
mimi na enjoy sana. Nafurahia kuwa na wewe, lakini pia rafiki yangu kufika hapa. Karis, nini shida?
Jordan.
Una tatizo gani Karis?
Kumbe nalia Jordan. Naumia.
Jordan, Waswahili husema jambo usilolijua ni sawa na usiku wa giza, tena kiza kinene, giza totoro. Jordan, sikujua, lakini kama ningalijua kwamba mtu ambaye nimekutengenezea mazingira ya kumpata ni huyu, nisingalithubutu hata chembe, nisingejaribu kufanya chochote Jordan, kwa sababu huyu mwanamke.
Karisi, mbona unanichanganya? Mimi sielewi.
Utaelewa Jordan, utaelewa. Lakini anyway, huna makosa, sina makosa, na wala huyu mwanamke hana makosa, na hapa hakuna mtu yote anaweza kulaumiwa kwa hili swala. Jordan, wewe rafiki yangu, tumetoka mbali sana mimi na wewe Jordan mpaka kufika hapa. Lakini Jordan, naumia kwa sababu swala ambalo nimefanya nimetoka kwa mkono wangu. Kibaya zaidi nimevunja masharti ya mizimu. Mizimu hairuhusu mtu kufanya dawa aweze kumuoa mke wa mtu, ni makosa. Lakini kwa mapenzi yangu mimi Jordan kwako, nimevunja miiko hiyo nikakufanyia. Lakini kumbe usilijua sana usiku wa giza ninachofanya hicho kitu nafanya kwa mke wangu mimi wa ndoa. Jordan, Skola mke wangu mimi huyu. Skola huyu mimi ni mke wangu. Okay. Nimemuoa, nimetoa posa kwao. Ni kweli kabisa, dhahiri shairi, hairuhusu chochote kimechotokea baina yangu mimi na wewe.
Karisi, hivi mimi sijaelewa ulichoongea. Unaweza kurudia? Labda pengine masikio yangu mabovu, ama ni sahihi kwa hiki nilichokisikia?
Narudia, Jordan, huyu anaitwa Scholastica Mwashirindi. Mimi ndio mume wake halali. Ni mwanamke nampenda kwa dhati. Ni mwanamke hata itokee leo wapange wanawake 100 wanaambia chagua mwanamke mwingine, bado utamchagua Skola. Okay, anyway. Najua unampenda sana Skola Jordan. Najua. Kwa sababu mjinga ni mimi ambaye nimevunja miiko. Nimeharibu taratibu na kufanyia mpango uwe na mke wa mtu. Okay, fine. Sina namna ya kufanya Jordan. Mimi siwezi kuvunja mahusiano yenu, siwezi kuvunja ndoa yenu. Na waombeeni kwa Mungu, naombeeni kwa Mungu muweze kuishi vizuri, mpendane, kwa sababu mimi ndo sababu.
Hapana Karisi, wewe ni rafiki yangu wa karibu sana, wewe ni mtu wangu wa karibu sana. Karisi, naomba tu nielewe. Najua mpaka ukamwaga machozi ni maumivu makubwa sana. Labda turudi kwake Skola, tujue. Skola,
Mume wangu, mimi sielewi chochote, sijui chochote ni kwa nini niko hapa, mimi sijui kweli tena. Mume wangu, unasemaje utavunja mahusiano yangu mimi naye? Mimi naye sio wanandoa mume wangu, wewe mume wangu si wewe.
Karisi,
Naam Jordan.
nisamehe sana kwa kuwa mimi sina kosa, wewe huna kosa, hata Skola mwenyewe hana kosa, ila kamata hizi pesa mwende mkayaendeleze maisha yenu. Nisamehe sana Karisi.
Nisamehe, kutokujua ndio kumesababisha haya yote.
Jordan, tutawasiliana.
Nakuombea kila la heri. Mungu awasaidie sana na muwe na maisha bora. Kila tatizo utakalokuta usisite kuniambia. Nini tena hiki?